Kings and queens, how are you? Yeah? Mnaendeleaje? Connection namna gani? Yes. So, hapa kuna njia tofauti tofauti unaweza tumia ili uweze kutafuta Morio ama Mresh. Morio ni the king na Mresh ni the queen. Tunaelewana? Sasa ukifika kwa hii platform, ukiona video ambazo nimezungumza, nimeshare video pale, uangalie kwa comment section, utaona watu ambao wanajiongea. Tunaelewana? Unaangalia mtu ambaye ameongea kastori kake mzuri, kastori ambako kanaeleweka. Si kusema tu single and searching. We are all here single and searching. Tunaelewana? 99% wenye wanafuata hii platform, they are single and searching. 1% ni wenye wako already satisfied. Tunaelewana? Kwa hivyo unaangalia vizuri, unaona nani amejiongea, kutokana na stori yake unaweza muelewa kiasi. Unaona ameongea zile mambo anapenda katika hii life, anasema miaka yake, anasema kama ana watoto ama hana. Tunaelewana? Anasema kwenye anaishi, county ni gani ama state ni gani. Tunaelewana? Unaangalia mtu mwenye amejielezea kastori. Sasa unaangalia huyo ni type yako, halafu unaingia pale kwa akaunti yake. Akaunti yake ni private, imefunguliwa. Sawa, angalia posting zake, anajipresent aje? Yeye ni wife material ama husband material, tunaelewana? Ama ni partner material, unajua? Ile tu unaangalia huyo ni type yako. Ukiona ni type yako, unaingia pale kwa inbox yake. Yes, usiseme hi, hello. No, that is not enough. Enda kama umepeana story yako na upeane story mzuri, useme I'm so and so. Hata usisalimiane, salamu hebu zikuje nyuma. Useme I'm so and so, I'm this number of years and I have kids or I don't have kids, never married or I married and peana ka story. Napenda hii mambo kwa maisha, na value hii mambo katika relationship, na value mtu God fearing, na value honesty, na value communication. Yeah, kama wewe unasikia wewe ni type yangu, niko hapa tuongee, niko serious sana na nataka mtu wa kuconnect na yeye ili tujuane, tuone kama tutapeleka kujuana kwetu the next notch. Sasa ni wale ambao wamejiongea pale kwa comment section. Utaona watu wengi huwa wamejiongea at the comment section ya video zenye mimi hushare. Tunaelewana? Ya? Sasa ukiona hiyo haijakufit sana, kuja live. Mimi huenda live. Monday through Thursday mimi huenda live at least 1 hour. Masaa tu ya jioni jioni hapa New York. Tuseme between 6 p.m. here 6 p.m. to 8 p.m. Yes, New York time, East African time, hiyo ni usiku wa manane, ni saa 7 hivi mpaka saa 10. Between saa 7 mpaka saa 10 hapo, in between. Na watu wamekuwa wakikuja hizo live. Unaona, ni ile masaa yanapatikana. Unakuja live unajiongea. Weekend, late Saturday and as well as Sunday, I try to come live, long live. Masaa mawili matatu. Tunaelewana? Na watu wamekuwa wakipata connection. I'm telling you, all ages, all ages. Haijalishi kutoka kuanzia miaka 20 mpaka ile yote unataka kuwa nayo. Unaona, watu wamekuwa wakipata connection. Yeah, yesterday live ya Sunday, Mother's Day edition, we had a very, very nice connection ya people who are in the year 40s, and that was beautiful. That was beautiful. A 48 years old Morio connecting to a 43 there, 43 years old Mresh. It was beautiful. It was so beautiful. And the two, you could tell the match. They are matching. They look together. You see what I mean? Yeah. Kwa hivyo, connections zinaendelea. Angalia vile nakwambia, unaangalia wale wamejiongea, na ukiongea na mtu, tunasemaga hii ni connection stage, the first stage. Tunaelewana? Kwa hivyo ikiwa the first stage, wacha kukimbiza syllabus, ipeleke pole pole, ipeleke pole pole, pata kujua mtu. Hebu hata mkikosana kidogo kidogo, kwa sababu hamjachat, muna solve hiyo, mnajua mnaweza kaa pamoja. Tunaelewana? Kwa sababu kukosana ni part of connection. Tunaelewana? Msipokosana muna fake life. Tunaelewana? Yes. Kwa hivyo hii ni stage ile ya kujuana, kujuana, kupatiana time ili usome mwingine, uone kama huyu mtu tunaweza kweli Na yeye. Tunaelewana? Inaitagwa dating stage. Eh? Na ni vizuri unaiheshimu hivyo. Si mnaanza kukaa pamoja ati cohabitation ama mumeoana. Hapana, hii stage ni ya kujuana. Uone kama mnaweza peleka hii stage, the next serious stage, ya kwenda kujulisha wazazi pande zote, watu wenu. Useme, "Hey, hapa nimepata morio mresh, nataka tuingie na yeye katika relationship kali." Tunaelewana? Yes. So hiyo ndio mambo yenye inakuaga kwa hii platform, eh? Yes. Na I hope these little tips here helps you to find what you are looking for. Your story matters a lot. Vile utajizungumza ndivyo uta attract type yako. Tunaelewana? Kwa sababu lazima ujulikane, ili mtu akitaka kuconnect na wewe ajue huyu ni mtu wa aina gani. We ni mtu hukasirika, we ni mtu unapenda kuongea sana kama mimi, ama unapenda kutulia kutulia. Unaona, kujulikana ni kuzuri. Mtu akikujua vile uko ataona, mimi kuna vile napenda mwanamke ambaye anajiongea sana ama mwanamke ambaye haongei sana. Sema kama wewe unakasirikaga, unarusha vitu, sema hivyo, uta attract type yako, ama ni aje? Maneno ndio hiyo.